Naibu Spika Daktari Tulia Ackson amesafiri hadi katika shule ya msingi Katumba tu yenye mchanganyiko wa wanafunzi wakiwemo walemavu mbalimbali iliyopo wilayani Rungwe mkoani Mbeya, ambapo alienda kutoa msaada wa vifaa ikiwemo baiskeli 10 za walemavu, mafuta ya walemavu wa ngozi, kofia, karatasi kwa ajili wasioona, ikiwa ni mwendelezo wa misaada ambayo amekuwa akiitoa katika shule hiyo. Pia Daktari Tulia Ackson kwa kupitia taasisi yake ya Tulia Trust ameahidi kujenga darasa la watoto wenye ulemavu wa akili pamoja na kuboresha miundombinu katika shule hiyo.
Zangu, watoto zangu na wadogo zangu walioko hapa. Ni kweli hii shule ni ya mchanganyiko, lakini mara nyingi huwa nakuja upande huu ambao ni hawa watoto wanaokaa hapa bweni, kwa maana ya kwamba watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali kama ulivyokuwa umetaja. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu huwa nakuja hapa mara nyingi, kwa hiyo pengine napata fursa zaidi ya kujua changamoto zilizoko hapa. Hata siku ya leo pamoja na vifaa hivi tutakavyokabidhi, si kwamba tunamaliza changamoto, lakini tutaendelea kushughulika na hizi changamoto mpaka tuhakikishe watoto wetu wanakaa katika mazingira mazuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutokana na kuziona hizi changamoto nyingi hapa shuleni, mwanzoni nilikuwa nikija kuwasalimu watoto hawa na waletea chakula, tunakaa pamoja na vitu kama hivyo, lakini kadri unavyokuja unagundua kula pamoja ni swala moja, lakini mtoto kuwa mazingira mazuri ya kuweza kusoma ni swala jingine. Kwa hivyo leo, pamoja na kwamba mwalimu mkuu vyakula vitaletwa kwa wakati ambao sisi tumejipangia kama Tulia Trust, lakini leo tumekuja kukabidhi baadhi ya vifaa ambavyo vitaendelea kuletwa. Sasa tumeona kuliko tuvisubiri vyote tuvikusanye, na sisi tutavileta kwa kadri tunavyovipokea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mara ya mwisho nilipokuja hapa ni mwezi wa kwanza, na nilikuja na wadau ambao huwa ninawatafuta ili watusaidie kwenye changamoto mbalimbali tunazokuwa nazo kwenye jamii. Wadau hawa walikuwa wameenda maeneo mbalimbali na hapa pia niliwaleta. Kwa hivyo walivyokuja hapa waliona hizo changamoto mbalimbali na wao wakaahidi kutusaidia katika changamoto nyingi, lakini wote tunafahamu changamoto hizo hatuwezi kuzimaliza katika siku moja. Kwa hivyo wameleta hivi vifaa leo ambavyo mimi nitakabidhi, na hao wadau wetu wanaitwa Human Relief Foundation. Baadaye wataleta mashine kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wa kuona na walimu pia. Kwa hiyo mashine zimeshaenda kununuliwa, na kwa kadri ya mahitaji tuliyokuwa tumeletewa, makaratasi kwa ajili ya hawa watoto wenye ulemavu na walimu wenye ulemavu wa kuona yako hapa leo tutayakabidhi. Leo pia tutakabidhi mafuta katoni 2 kwa ajili ya wenzetu wenye ulemavu wa ngozi. Tutakabidhi pia kofia kwa idadi ile ambayo shule ilituambia inazihitaji kwa mwaka huu, na huu ndo mwezi wa tatu, na walituambia wanakamilisha mwezi wa tatu usajili. Kwa hiyo naamini vifaa hivi tulivyoleta vinaweza kuwatosha watoto, ama kama havikutosha basi nadhani mwalimu mkuu tutapata nafasi ya kujua kama kuna mtoto ambaye atakuwa hajatoshelezwa, basi sisi tutafanya hiyo kazi. Na siku ya leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutakabidhi baskeli 10 kwa ajili ya wale watoto wanaoenda kwa kusoma. Kwa hiyo tutafanya hilo zoezi la makabidhiano kwa ajili ya vifaa hivi, na pia hapo baadaye tu kidogo tutaleta hizo mashine kwa ajili ya braille, kwa maana ya kwamba zinazotumiwa na wenzetu wenye ulemavu wa kuona. Na pia baskeli tutaongeza kwa sababu ziliombwa baskeli 15, leo tumeleta 10, kwa hiyo 5 bado hatujaleta, lakini tutazileta. Na pia tulielezwa kuhusu changamoto ya darasa la watoto wenye ulemavu wa akili kwamba darasa ni dogo kuliko idadi ya watoto iliyopo. Kwa hiyo lile darasa litakuja kujengwa, na naamini kwamba na nyinyi mnavuta subira. Kwa hiyo darasa linakuja kujengwa, lakini pia miundombinu ya maeneo ya mabweni na madarasa kupitisha huko simenti ili watoto wale wanaotembea huko wasipate changamoto na hizi baskeli wanapopita, kwa sababu miundombinu isipokuwa vizuri watashindwa kuziendesha hizo baskeli. Kwa hiyo maeneo yote hayo yatafanyiwa kazi, lakini tunaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo leo tutakabidhi kofia 18, tutakabidhi katoni 2 za mafuta, Tutakabidhi katoni 5 kwa ajili ya makaratasi yale ambayo ni ya kuprintia kwa ajili ya wale ambao wana uoni hafifu ama wana ulemavu wa kuona, na baskeli 10. Kwa hiyo nadhani mkuu wa wilaya sasa tufanye hilo zoezi la kukabidhi hivyo vifaa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hizi ni baskeli 10 na kama unavyoona watoto waliokaa hapa, kwa hiyo wao bado hizo zingine 5 tutazileta, na kama zitahitajika nyingine na zenyewe tutaleta. Kwa hiyo mwalimu atatujulisha kwamba kuna upungufu kiasi gani, sisi tutazileta hizo baskeli. Kwa hiyo leo tumezikabidhi baskeli 10, na hawa watoto waliokaa kwenye hizi baskeli ndo wao wao wanakaa kwenye hizi baskeli, ndo za kwao. Kwa hiyo mwalimu mkuu, kama kuna mtoto ambaye atakuwa hajaguswa na hili zoezi utatujulisha ili tufanye utaratibu. Na pia ndio maana wakati ule tulipokuja tulisema yale maelezo yawe wazi ili tujue watoto wakubwa wako wangapi na wadogo wako wangapi, kwa sababu hizi kwa mkubwa kama huyu zinakuwa ni changamoto, lakini hii ndio ambayo inamtosha. Kwa hiyo mnapotuma taarifa kwamba pengine baskeli zinahitajika, inabidi ueleze kwamba ni baskeli za watoto wakubwa ama watoto wadogo, kwa sababu pia hii ukimkalisha mtoto mdogo kama yule, na yeye anakuwa amepwaya. Kwa hiyo nadhani tuendelee kushirikiana ili zoezi hili liwe rahisi. Lakini ndugu zangu, kama nilivyosema kwamba pia tutakarabati hiyo miundombinu, ni kwa sababu hizi baskeli kwa matairi yake namna yalivyo yanatakiwa yapite eneo ambalo limewekewa sakafu, kwa sababu bila hivyo maana yake watoto wanaweza kuwa wanakwama kama kuna tope mahali na kitu kama hicho. Kwa hiyo hiyo miundombinu pia itarekebishwa. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru wadau wetu Human Relief Foundation kwa kushirikiana nasi kwenye zoezi hili, na naamini kwamba sasa tutaenda vizuri. Hawa watoto sasa hawatakuwa wanachafuka tena na haya matope na vumbi, wataweza sasa kutembea vizuri kutoka eneo moja kwenda lingine.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.